Mama, mimi na Kevi tumepatana. Kwa hiyo ataishi hapa.
Amepatana na wewe na sio mimi. Nimesema anaondoka. Toka kwenye maisha ya mwanangu. Na kama hutaki kuondoka kwa amani, nimesema toka. Mama muache. Nimekwambia hivi, sitaki ukae mundani. Mama muache. Toka nje. Mama muache, ni mume wangu. Atoka nje.
Hapo kwa sasa ni kazi kweli kweli, kitu ambacho kinaibua maswali mengi zaidi kwamba je, familia hiyo itakuwaje kwa sasa? Ukijaribu kutazama kwa sasa hivi ambapo mama mkwe amechechamaa kweli kweli, je, Kevin atawezaje kuishi hapo? Au suluhisho la yote hayo ni lipi? Je, una maoni gani kuhusiana na swala hili kwamba je, unaweza ukashauri ni kipi kiweze kufanyika? Aidha ukamshauri Kevin kwamba je, afanyeje au waweze kumtafuta mchawi, kwa sababu mchawi ni rafiki yao yule ambaye tunafahamu kabisa, ambaye kwa sasa anajaribu kuchochea mambo na amesema kwamba Kevin ataenda kumshukuru, kitu ambacho watajaribu kutafuta namna ambao iwezekane. Lakini kumbuka wale pale hawafahamu timbwili la huyu Maza. Huyu Maza ukweli ni kwamba hapendi kabisa, hampendi Kevin kabisa, na sababu kubwa inayosababisha kwamba hampendi ni kwa sababu Kelvin sio au hana kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo Kevin kwa upande wake inabidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, hata kabla hajarudi hapo au hajarejea hapo, ilibidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, aweze kupambana, aweze kupata kazi kidogo. Ilibidi wakati anarudi hapo walau aje hata na zawadi aweze kumpatia mama mkwe. Kama unavyojua katika mila zetu za Kiafrika kidogo sometime hawa mama wako inabidi sometime unawapoza kidogo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi binafsi ilibidi Kevin aweze kuja hapo walau na kanga mbili, vitenge viwili aweze kumpatia huyu ambaye ni mama mkwe. Je, kwa upande wako ni maoni yapi ambayo yapo sahihi? Je, unaunga maoni yangu sapoti au kwa upande wako je, una maoni gani kuhusiana na timbwili ambalo uliweza kuliona? Basi hakikisha unatuambia hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha baadaye tuambie kwenye comment kwa upande wako ni maoni gani ambayo ulionayo, kisha tutayapitia, halafu tutakuja na conclusion mahiri kabisa. Lakini pia kikubwa zaidi ni kuweza kufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanayokwenda kutokea, kwa sababu hadi hapo tayari timu hili ni nzito. Basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi, hasa mwanzoni kabisa tukianzia katika upande kama tulivyoona wakati movie inavyoanza, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Nelly, issue ya Nelly, kuna issue ya Nelly na Kevin hapa ni issue nzito sana na makini sana ambazo inabidi uweze kuzitazama kwa upande mmoja au kwa upande wa pili ili kusudi kuweza kupata picha. Tuanze na issue ya Nelly ambayo tutaanza nayo. Kwanza kabisa Nelly kiukweli na kwa ni kwamba anapitia changamoto hasa ya kifedha, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba hampendi Maya. Na hampendi kwa nini? Kuna sababu zake maalum ambazo anaziwekea msisitizo au mkazo, hasa kubwa likiwa ni kwamba ishu ya kifedha, kwamba anamtegemea sana na nini, kwa hatamani au asiwe na sauti. Lakini kumbuka Maya anampenda sana Kevin, na ishu anampenda hampendi eti kwa sababu hana pesa, anampenda yeye kutoka moyoni. Sasa inakuja pingamizi ni kwamba kuna rafiki yake ambaye huyo hapo ambaye ni anaitwa Pipi, si ndio? Anaitwa Pipi. Sasa yeye anampenda sana Kevin na kitu anampenda sana Nelly, na sababu kubwa ambayo inamfanya aweze kumpenda ni kwa sababu ya yale mambo yale ya chumbani. Kwa hivyo anaona tu basi kama vipi, kwa sababu yeye uwezo wa kifedha yeye mwenyewe anamtegemea Maya. Kwa hivyo anaona ni vyema, na kwa sasa hali inavyoelekea basi huenda akaharibu kabisa kama ikija ikafahamika kwamba anadate naye. Kwa hivyo anajaribu kutengeneza mpango wa kuweza kusuka ili kusudi waweze kuwa walau kunakuwa na ile share ambayo inakuwepo kwamba huyu akihitaji huyu anampa. Lakini issue ni kwamba ipo siku itakuja ifahamike. Hiyo ndio msala mkubwa sana ambao utakuja utokee. Kwa hivyo hicho ndicho Nelly ambacho anakiogopa sana kwamba je, ikija kutokea itakuwaje siku ikija kutokea ikafahamika kwamba wanafanya hilo jambo. Lakini pia kutakuwa na sintofahamu pia, kwa sababu kiukweli ni kwamba kushia mapenzi sometimes kunakuwa ni kazi sana. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho Nelly kwa upande wake anakiogopa kweli kweli, na anaona kabisa huo mpango ni mgumu sana. Lakini kumbuka ameweza kupewa pesa shilingi 200,000, kitu ambacho kidogo kitakuwa ni mgumu sana Kuweza kukataa kwa baadhi ya vitu. Kwa hivyo hata kama atakataa, lakini mwisho wa siku itabidi aweze kukubali swala hilo kutokana na namna ni kwamba kutokana na ile kwamba jinsi ilivyo na namna ambavyo tumevyoona. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa mambo yako vizuri. Tumeweza kuona kabisa Tina waliweza kuitana na Kevin wakaweza kuzungumza, japokuwa ukiangalia kwa namna walivyokuwa wanazungumza oro ni oro, tunajua kabisa huo ni mpango ambao ameusuka Amina ameweza kuusuka mpango huo kuweza kuhakikisha anaondoa kabisa ile amani. Anataka aweze kuona tu Tina kila siku akiwa na timbwili, Tina akiwa na timbwili. Sasa kitu ni kwamba baada ya watazipata taarifa kwamba huyu mama kakataa asiwe pale, kitu ambacho kidogo kitaonyesha kwamba bado kuna kazi kubwa sana ambayo wanayo. Lakini pia kazi kubwa sana ni kwa upande wa mfanyakazi. Mfanyakazi anapitia changamoto kubwa sana pale nyumbani, hasa katika hizi dakika za jioni ambazo wakati Tina anamsubiria Kevin. Tina ana hamu sana na anampenda kabisa kwa hali na mali, lakini issue ni kwamba kama unavyojua mama yake hapendezwi kabisa na kile ambacho nakiona. Sasa picha linaanza ni kwamba aliweza kujitokeza, lakini mama yake alikuwa hajapewa taarifa. Ukweli ni kwamba kama angepewa taarifa basi asingeweza kukubaliana na swala hilo. Kwa hivyo ndio maana hata huyu ambaye ni Tina hakutaka kabisa kuweza kumpatia taarifa mama yake kama Kelvin anakuja usiku wa leo, ani jioni ya leo, kitu ambacho eza kingesababisha huyu mama akafanya mambo mengine tofauti na jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo ndio maana hakufahamu kabisa taarifa hizo. Hata yule ambaye ni mfanyakazi pia na yeye alikuwa hajui. Ndio maana alikuwa anatoka toka nje kujiuliza kwamba leo kuna nini, mbona ipo hivi, mbona kabadilika kabisa. Lakini mwisho wa siku anakuja na akuta kwa hapo hapo timbuli linaanza. Sasa hapa Kevin inabidi aweze kuona namna gani atakavyoishi. Hapa ni kazi kweli kweli ambayo ipo. Kwa upande wako ni maoni gani ambayo unaweza ukayatoa hapa kabla sijakufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri? Naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, lakini bila kusahau ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi jinsi ambavyo itakavyokuwa ni kwamba Kevin, Tina hatakubali kabisa aweze kuondoka. Itabidi aweze kulibeba hilo begi na kuliweka ndani, ataling'ang'ania sana, kitu ambacho Kevin atakuwa anaonyesha nia ya kutaka kuondoka, lakini Tina atagoma kabisa. Mwisho wa siku itabidi waweze kukaa chini na kuweza kujadiliana namna gani itakavyokuwa, lakini mambo ni mazito sana hapo. Kevin ana kazi kweli kweli. Je, ni maoni gani ambayo unayatoa? Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hapo kwa sasa ni kazi kweli kweli, kitu ambacho kinaibua maswali mengi zaidi kwamba je, familia hiyo itakuwaje kwa sasa? Ukijaribu kutazama kwa sasa hivi ambapo mama mkwe amechechamaa kweli kweli, je, Kevin atawezaje kuishi hapo? Au suluhisho la yote hayo ni lipi? Je, una maoni gani kuhusiana na swala hili kwamba je, unaweza ukashauri ni kipi kiweze kufanyika? Aidha ukamshauri Kevin kwamba je, afanyeje au waweze kumtafuta mchawi, kwa sababu mchawi ni rafiki yao yule ambaye tunafahamu kabisa, ambaye kwa sasa anajaribu kuchochea mambo na amesema kwamba Kevin ataenda kumshukuru, kitu ambacho watajaribu kutafuta namna ambao iwezekane. Lakini kumbuka wale pale hawafahamu timbwili la huyu Maza. Huyu Maza ukweli ni kwamba hapendi kabisa, hampendi Kevin kabisa, na sababu kubwa inayosababisha kwamba hampendi ni kwa sababu Kelvin sio au hana kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambao Kevin kwa upande wake inabidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, hata kabla hajarudi hapo au hajarejea hapo, ilibidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, aweze kupambana, aweze kupata kazi kidogo. Ilibidi wakati anarudi hapo walau aje hata na zawadi aweze kumpatia mama mkwe. Kama unavyojua katika mila zetu za Kiafrika kidogo sometime hawa mama wako inabidi sometime unawapoza kidogo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi binafsi ilibidi Kevin aweze kuja hapo walau na kanga mbili, vitenge viwili aweze kumpatia huyu ambaye ni mama mkwe. Je, kwa upande wako ni maoni yapi ambayo yapo sahihi? Je, unaunga maoni yangu sapoti au kwa upande wako je, una maoni gani kuhusiana na timbwili ambalo uliweza kuliona? Basi hakikisha unatuambia hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha baadaye tuambie kwenye comment kwa upande wako ni maoni gani ambayo ulionayo, kisha tutayapitia, halafu tutakuja na conclusion mahiri kabisa. Lakini pia kikubwa zaidi ni kuweza kufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanayokwenda kutokea, kwa sababu hadi hapo tayari timu hili ni nzito. Basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi, hasa mwanzoni kabisa tukianzia katika upande kama tulivyoona wakati movie inavyoanza, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Nelly, issue ya Nelly, kuna issue ya Nelly na Kevin hapa ni issue nzito sana na makini sana ambazo inabidi uweze kuzitazama kwa upande mmoja au kwa upande wa pili ili kusudi kuweza kupata picha. Tuanze na issue ya Nelly ambayo tutaanza nayo. Kwanza kabisa Nelly kiukweli na kwa ni kwamba anapitia changamoto hasa ya kifedha, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba hampendi Maya. Na hampendi kwa nini? Kuna sababu zake maalum ambazo anaziwekea msisitizo au mkazo, hasa kubwa likiwa ni kwamba ishu ya kifedha, kwamba anamtegemea sana na nini, kwa hatamani au asiwe na sauti. Lakini kumbuka Maya anampenda sana Kevin, na ishu anaompenda hampendi eti kwa sababu hana pesa, anampenda yeye kutoka moyoni. Sasa inakuja pingamizi ni kwamba kuna rafiki yake ambaye huyo hapo ambaye ni anaitwa Pipi, si ndio? Anaitwa Pipi. Sasa yeye anampenda sana Kevin na kitu anampenda sana Nelly, na sababu kubwa ambayo inamfanya aweze kumpenda ni kwa sababu ya yale mambo yale ya chumbani. Kwa hivyo anaona tu basi kama vipi, kwa sababu yeye uwezo wa kifedha yeye mwenyewe anamtegemea Maya. Kwa hivyo anaona ni vyema, na kwa sasa hali inavyoelekea basi huenda akaharibu kabisa kama ikija ikafahamika kwamba anadate naye. Kwa hivyo anajaribu kutengeneza mpango wa kuweza kusuka ili kusudi waweze kuwa walau kunakuwa na ile share ambayo inakuwepo kwamba huyu akihitaji huyu anampa. Lakini issue ni kwamba ipo siku itakuja ifahamike. Hiyo ndio msala mkubwa sana ambao utakuja utokee. Kwa hivyo hicho ndicho Nelly ambacho anakiogopa sana kwamba je, ikija kutokea itakuwaje siku ikija kutokea ikafahamika kwamba wanafanya hilo jambo. Lakini pia kutakuwa na sintofahamu pia, kwa sababu kiukweli ni kwamba kushia mapenzi sometimes kunakuwa ni kazi sana. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho Nelly kwa upande wake anakiogopa kweli kweli, na anaona kabisa huo mpango ni mgumu sana. Lakini kumbuka ameweza kupewa pesa shilingi 200,000, kitu ambacho kidogo kitakuwa ni mgumu sana kuweza kukataa kwa baadhi ya vitu. Kwa hivyo hata kama atakataa, lakini mwisho wa siku itabidi aweze kukubali swala hilo kutokana na namna ni kwamba kutokana na ile kwamba jinsi ilivyo na namna ambavyo tumevyoona. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa mambo yako vizuri. Tumeweza kuona kabisa Tina waliweza kuitana na Kevin wakaweza kuzungumza, japokuwa ukiangalia kwa namna walivyokuwa wanazungumza oro ni oro, tunajua kabisa huo ni mpango ambao ameusuka. Amina ameweza kuusuka mpango huo kuweza kuhakikisha anaondoa kabisa Anaondoa kabisa ile amani, anataka aweze kuona tu Tina kila siku akiwa na timbwili, Tina akiwa na timbwili. Sasa kitu ni kwamba baada ya watazipata taarifa kwamba huyu mama kakataa asiwe pale, kitu ambacho kidogo kitaonyesha kwamba bado kuna kazi kubwa sana ambayo wanayo. Lakini pia kazi kubwa sana ni kwa upande wa mfanyakazi. Mfanyakazi anapitia changamoto kubwa sana pale nyumbani, hasa katika hizi dakika za jioni ambazo wakati Tina anamsubiria Kevin. Tina ana hamu sana na anampenda kabisa kwa hali na mali, lakini issue ni kwamba kama unavyojua mama yake hapendezwi kabisa na kile ambacho nakiona. Sasa picha linaanza ni kwamba aliweza kujitokeza, lakini mama yake alikuwa hajapewa taarifa. Ukweli ni kwamba kama angepewa taarifa basi asingeweza kukubaliana na swala hilo. Kwa hivyo ndio maana hata huyu ambaye ni Tina hakutaka kabisa kuweza kumpatia taarifa mama yake kama Kelvin anakuja usiku wa leo, ani jioni ya leo, kitu ambacho eza kingesababisha huyu mama akafanya mambo mengine tofauti na jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo ndio maana hakufahamu kabisa taarifa hizo. Hata yule ambaye ni mfanyakazi pia na yeye alikuwa hajui. Ndio maana alikuwa anatoka toka nje kujiuliza kwamba leo kuna nini, mbona ipo hivi, mbona kabadilika kabisa. Lakini mwisho wa siku anakuja na akuta kwa hapo hapo timbuli linaanza. Sasa hapa Kevin inabidi aweze kuona namna gani atakavyoishi. Hapa ni kazi kweli kweli ambayo ipo. Kwa upande wako ni maoni gani ambayo unaweza ukayatoa hapa kabla sijakufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri? Naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, lakini bila kusahau ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi jinsi ambavyo itakavyokuwa ni kwamba Kevin, Tina hatakubali kabisa aweze kuondoka. Itabidi aweze kulibeba hilo begi na kuliweka ndani, ataling'ang'ania sana, kitu ambacho Kevin atakuwa anaonyesha nia ya kutaka kuondoka, lakini Tina atagoma kabisa. Mwisho wa siku itabidi waweze kukaa chini na kuweza kujadiliana namna gani itakavyokuwa, lakini mambo ni mazito sana hapo. Kevin ana kazi kweli kweli. Je, ni maoni gani ambayo unayatoa? Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Hapo kwa sasa ni kazi kweli kweli, kitu ambacho kinaibua maswali mengi zaidi kwamba je, familia hiyo itakuwaje kwa sasa? Ukijaribu kutazama kwa sasa hivi ambapo mama mkwe amechechamaa kweli kweli, je, Kevin atawezaje kuishi hapo? Au suluhisho la yote hayo ni lipi? Je, una maoni gani kuhusiana na swala hili kwamba je, unaweza ukashauri ni kipi kiweze kufanyika? Aidha ukamshauri Kevin kwamba je, afanyeje au waweze kumtafuta mchawi, kwa sababu mchawi ni rafiki yao yule ambaye tunafahamu kabisa, ambaye kwa sasa anajaribu kuchochea mambo na amesema kwamba Kevin ataenda kumshukuru, kitu ambacho watajaribu kutafuta namna ambao iwezekane. Lakini kumbuka wale pale hawafahamu timbwili la huyu Maza. Huyu Maza ukweli ni kwamba hapendi kabisa, hampendi Kevin kabisa, na sababu kubwa inayosababisha kwamba hampendi ni kwa sababu Kelvin sio au hana kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo Kevin kwa upande wake inabidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, hata kabla hajarudi hapo au hajarejea hapo, ilibidi aweze kulifanyia kazi swala hilo, aweze kupambana, aweze kupata kazi kidogo. Ilibidi wakati anarudi hapo walau aje hata na zawadi aweze kumpatia mama mkwe. Kama unavyojua katika mila zetu za Kiafrika kidogo sometime hawa mama wakwe inabidi sometime unawapoza kidogo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi binafsi ilibidi Kevin aweze kuja hapo walau na kanga mbili, vitenge viwili aweze kumpatia huyu ambaye ni mama mkwe. Je, kwa upande wako ni maoni yapi ambayo yapo sahihi? Je, unaunga maoni yangu sapoti au kwa upande wako je, una maoni gani kuhusiana na timbwili ambalo uliweza kuliona? Basi hakikisha unatuambia hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha baadaye tuambie kwenye comment kwa upande wako ni maoni gani ambayo ulionayo, kisha tutayapitia halafu tutakuja na conclusion mahiri kabisa. Lakini pia kikubwa zaidi ni kuweza kufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanayokwenda kutokea, kwa sababu hadi hapo tayari timu hili ni nzito. Basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi, hasa mwanzoni kabisa tukianzia katika upande kama tulivyoona wakati movie inavyoanza, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Nelly, issue ya Nelly, kuna issue ya Nelly na Kevin hapa ni issue nzito sana na makini sana ambazo inabidi uweze kuzitazama kwa upande mmoja au kwa upande wa pili ili kusudi kuweza kupata picha. Tuanze na issue ya Nelly ambayo tutaanza nayo. Kwanza kabisa Nelly kiukweli na kuhalisia ni kwamba anapitia changamoto hasa ya kifedha, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba hampendi Maya.
Na hampendi kwa nini? Kuna sababu zake maalum ambazo anaziwekea msisitizo au mkazo, hasa kubwa likiwa ni kwamba ishu ya kifedha, kwamba anamtegemea sana na nini, kwa hatamani au asiwe na sauti. Lakini kumbuka Maya anampenda sana Kevin, na ishu anaompenda hampendi eti kwa sababu